Okay.
Yes.
Namna gani ambavyo ulivyoweza kufanikiwa kuvipata hivi ambavyo ulivyoweza kuvipata leo hii hapa?
Kama ambavyo uliuliza mwanzoni pale, kuna swali uliuliza hivi, ulisema nitaka cha uvunguni kujituma sana ile.
Sharti anainama.
Kwa hiyo si nishajua mimi nataka nini. Kwa hiyo nikagundua shida ni hela.
Okay.
Yani mawazo yako sawa, mpango uko fresh, shida ni nini?
Ni pesa.
Maokoto. Kwa hiyo ni kuzingatia maokoto.
Yeah.
Kwa hiyo nikatengeneza plani, nitengeneza kama mwongozo hivi. Yani huu ndo natakiwa ni uheshimu na niufuate. Unaona bana. Kwa hiyo kuanzia niko chuo, zile kazi ambazo nilikuwa nafanya nini, nikaajiriwa, baada ya kuwa imebalance sasa vizuri, kazi zile zote za watu nafanya. Nikasema inabidi nitenganishe hela zangu mimi za kuishi na kuwasaidia ndugu zangu kama ikiwezekana, lakini nisisahau kwamba kuna mahali nataka kwenda. Nimefanya hizi kazi zote mwanangu za kulea watoto, umeelewa? Kupita kwenye mabaa unaokota visoda, unapita, tashare na video nitakuonyesha picha.
Mm-hmm. Okay.
Unapita kwenye kijiwe labda za bodaboda, hujui hata kama ana mtoto yani, unamwambia bana tuna shule na nini, tunafundisha hivi, unaweza kumwelekezea.
Mm. Yeah.
Unapita umeenda Masimanjiro huko tunazurura, umeelewa bro? Umebebea kazi, mwisho wa siku why am I doing this, nataka nini? Nipate hela ili nikatimize mambo yangu. Sawa. Kwa hiyo nikaona nitengeneze hivyo vitu viwili. Nikasema sometime nikawa nazitunza hela, lakini nasema mimi nipate shida afu hela ziko hapa hii ni nini?
Ni ngumu.
Nachukua nakula zako na shida na nini. Kwa hiyo nikatengeneza mpango kazi ambao kweli nikajicommit na nitausimamia. Nikasema nifungue account ya benki, aidha kwa jina langu au kwa jina la Geric Media. Iwe hiyo ndo nikiweka hela pale ndo stoi kabisa. Yaani nikitoa labda ndo nafanya kitu kwa ajili ya Geric.
Okay. Mm.
Lakini kwenda kufungua account ikawa ni ngumu kwa sababu anataka uwe umesajili labda jina la biashara, uwe na leseni, mambo ya TIN number na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo ikawa ni ngumu, nikafungua account yangu mimi mwenyewe kwa jina langu. Kwa hiyo nikawa naweka hela kwa ajili ya kufanya hivyo vitu vyangu. Ni kazi bro.
Oh.
Yeah.
Tuzungumze kuhusiana na ni namna gani ambavyo ulivyoweza kumanage fedha mpaka hivi ambavyo vifaa leo hivi ulivyokuwa navyo, umeweza uwezaje? Maana vijana wengi tumeshindwa katika ni namna gani ambavyo tunaweza kumanage pesa ili kuweza kutimiza ndoto zetu.
Yeah, bro, baada ya kujijua sasa kitu ambacho nakitaka ni hiki.
Naam.
Kuanzia 2017 pale ndo nikamaliza mpango kazi kwamba no matter what nitapita humu humu. Hata kutengeneza hizi branding logo hizi na vitu kama hivyo, social platforms zile zote hizo ni mpango kazi.
Yes. Mm.
Na kutengeneza baadhi ya kazi, kujitangaza, zote hizo ni mipango kazi. Aidha mtu aseme dogo hapa umezingua, umefanya nini, mimi tayari hiyo iko kwenye lengo. Nipate comment nzuri mbaya, iko kwenye mkakati. Kipengele cha kumanage hela pamoja na usajili na nini, kila kitu fresh. Sasa kwenye hela pale, baada ya kujua hivyo vyote nikasema lazima kuwa kuna nidhamu zaidi, lakini pia kujinyima. Kwa sababu the more unavyojipenda wewe kuliko kila ambacho kimekusukuma kufanya, hata unaoifanya, kulea watoto, kuzunguka mitaani, kufanya nini, mwisho wa siku ni hela. Kwa hiyo hii hela ambayo unaipata hata kama ni kidogo, ni kuipa nidhamu. Kwa hiyo nikaseti kila pesa inayopita mkononi kwangu 60% lazima ikae upande wa Geric, 40% ndio yawe maisha. Nile nilipe kodi, nifanye nini, bata kama ipo fresh, lakini 40% ndio maisha, 60% ndio Geric Media Live.
Yeah.
Kwa hiyo nikaraizi hiyo hela, nikajenga hiyo discipline taratibu taratibu. Inafika kafungu fulani unafanya kitu, kafungu fulani unafanya kitu. Umeona? Lakini ikafika time unataka vitu vikubwa ambavyo kama kamera mfano, unataka milioni, unataka nini, hiyo hela kuifikisha milioni ni kazi.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine unajaribu kufanya vitu kidogo kidogo, hela kidogo kidogo, haijafika ile ambayo inaweza kulipa kununua kitu, lakini unaweza ukaitanguliza au ukaaminika mahali ukachukua, mwisho wa siku kwa unalipa kama mkopo fulani hivi. Yes. Hiyo ndio nidhamu ambayo nimefanya mpaka saa hizi, naishi nayo pia mpaka kesho, kwa sababu bado sijafika ambako nataka kwenda.
Okay. Mm.
Yeah.
Ulitumia ugumu gani kusimama kwenye utunzaji wa fedha? Maana vijana wengi tumeshindwa, hata mimi mwenyewe binafsi almost zaidi ya miaka 3 kila nikijaribu kuweka natumia, lakini sasa hivi ninapozungumza nina uwezo nikiweka ni store. Wewe ulitumia muda gani?
Muda kwanza haikunichukua muda sana kwa sababu tayari nimeshajua, manake hakuna mtu anayekusupport, ni wewe tu.
Yeah.
Kwa hiyo unajijua mimi nilichonacho ndo hiki, inabidi nikutumie vizuri. Lakini pia kama nilivyosema, ile taasisi ambayo ilinipa kazi mwanzoni, tumepata training nyingi pale.
Mm. Mm-hmm.
Maana masuala ya management, kuiongoza taasisi, kuiongoza ofisi, kudili na wafanyakazi, ukiwa kama HR, ukiwa unataka ufanye kazi na watu, vitu gani takiwa ufanye?
Yeah.
Unawezaje kutumia hela za taasisi? Umeona? Hiyo ilinisaidia pia. Kwa hiyo kwangu haikuwa shida. Nafikiri nilikuja kuanza vizuri 2019 pale ndo Kidogo masuala ya bajeti yakaanza kusimama vizuri. Yaani nahakikisha kabisa hii ni ya Geric na siigusi kabisa. Lakini huko nyuma kulikuwa kuna myumbo fulani hivi. Yeah. Na kitakachoweza kukusaidia au kumsaidia mtu ni kwamba ujue kabisa hii hela umeweka kwenye nini, lengo lake nini. Wamama wanafikiri ni mashahidi wazuri. Wanawake nyumbani weza mkalala njaa, lakini hela ya kikoba mama brother haiguswi.
Yeah. Yeah, kabisa.
Anajua kabisa kikoba ni siku fulani saa fulani.
Tunavunja.
Hela ya kikoba anayo.
Yeah.
Yaani anayo, lakini mnaweza mkalala njaa. Kwa hiyo kwa sababu ameiweka kwa lengo fulani. Hiyo wamama nafikiri ni mashahidi zaidi. Yeah. Kwa hiyo na ukijua una lengo gani, ni ngumu sana kula hela ambayo umeweka kwa sababu ya kitu fulani.
No.
Unless otherwise labda iwezekane, labda ugonjwa, labda mtu anataka kufa kabisa.
Okay.
Yeah.
Unasoma Bible?
Biblia mara chache sana.
Yeah. Okay.
Mara chache sana.
Nataka nikuulize swali kutoka kwenye Bible. Upo tayari?
Twende bro.
Kwa wewe ambaye unayetutazama, itafute Yeremia 33 mstari wa 3 alafu utatuambia. Mimi namuuliza DJ Geric.
Brother, hiyo mimi sisemi kitu wala hata sijui. Mimi naijua Mathayo 7 mstari wa 7.
Linasemaje?
Ombeni nanyi mtapata.
Okay.
Hiyo. Hiyo naijua.
Lakini hata hii pia Yeremia 33 mstari wa 3 neno la Mungu linasema asiyefanya kazi.
Na sile. Hiyo sentence naijua, lakini inatoka wapi? Asiyefanya kazi na sile. Ndio neno lenye uhai, Joh Makini anakuambia. Yeah.
Itazame kwa wewe ambaye unayetutazama muda huu, Yeremia 33 kweli alichojibu ndio sahihi ama mi sijui. Sawa. Sasa hivi umeajiriwa? Yeah.
Nimeajiriwa.
Tokea umeajiriwa sasa hivi una muda gani ofisini?
Labda tuzungumzie, wewe ukisema kuajiriwa maana yake ni nini? Kuajiriwa, mimi niliajiriwa tangu 2013, hiyo nilivyonunua laptop tu tayari nishapata ajira.
Ulipata ajira. Ilikuwaje mpaka ukapata hiyo ajira ambayo mpaka sasa leo tunapozungumza upo kwenye ajira yako?
Mimi kwangu ajira ni chochote unachokifanya kwa ajili ya mtu mwingine akulipe.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo nilivyojua mimi nataka kufanya vitu fulani, nataka pesa, nikaanza kujitafuta kwenye vitu gani nifanye.
Yeah.
Ndo hapo laptop ikanisaidia kujifunza graphics, ikanijifunza namna ya kutengeneza blog, kucustomize website na vitu vingine vya kisanaa au tunasema kazi za ubunifu.
Uh-huh. Yeah.
Kwa hiyo from those days mimi nilikuwa napata pesa.
Okay.
Na ndo hizo ambazo zimesaidia pia kununua baadhi ya vitu kama ambavyo umeniuliza. Yeah.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ajira mimi nimekuwa nayo. Na watu wengi wana ajira, sema hawajui kama wana ajira.
Yeah. Oh yeah.
Watu wengi wanaamini ajira ni unafanya kazi kampuni fulani, unafanya kazi kwenye shirika la serikali fulani, hiyo ndo ajira.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oh yeah.
Mimi serikalini sipachukulii kama ni ajira.
Oh yeah.
Kule ni watu mnaenda kusaidia.
Oh yeah.
Kiufupi serikalini mnaenda kutimiza majukumu ya serikali. Serikali unajua ina wajibu kwa wananchi.
Mm-hmm.
Sasa kuitimiza yale majukumu yake na wajibu wake, inabidi wa enroll watu. Si unaelewa?
Yes.
Kwa kuwapa ujira fulani. Halafu wanakabidhiwa majukumu.
Mm-hmm.
Bwana basi wewe utakuwa mkurugenzi labda TRA, kazi yako ni kuhakikisha tunakusanya kodi.
Yeah. Oh yeah.
Utahakikisha biashara za watu zinasimama vizuri.
Mm-hmm.
Wewe umetimiza jukumu la serikali kwa ujira fulani.
Okay.
Sasa hiyo watu wengi wanaitem kama ajira. Kwa mimi ukinizungumzia kuhusu ajira, mimi nimekuwa na ajira since when?
Mm-hmm. Oh yeah.
Yeah.
Tuje kwa watu ambao waliokushika mkono mpaka hapa Geric Media Live ilipofikia, wapo ambao waliokushika mkono
Yeah. Kukushika mkono kwenye unamaanisha labda kama namna gani?
hata kukuongezea pia maarifa, hata kukuambia ukifanya 1 2 3 utafika hapo ambapo yupi na yupi.
Wapo wengi, wapo wengi. Ni wengi sana, lakini kwa haraka haraka kuna ambao siwezi kuwasahau kabisa.
Mm.
Yaani hata ukinipiga kibao nikazimia afu nikinyanyuka tu na wataja washikaji ambao they did it, lakini pia wamefanya vile, lakini pia mimi mwenyewe nimejishika mkono.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Hata mimi nimejishika mkono pakubwa. Sijisifu nini, lakini na mimi nimejishika mkono.
Mm.
Lakini kwa haraka haraka ninavyowataja simaanishi kwamba ni wale ndo labda wamefanya sana au ndo wa kwanza alifanya hivi na nini, lakini wapo washikaji wengi.
Mm.
Alafu sasa cha bahati mbaya washikaji wengine hao ambao mpaka leo nawakumbuka, tuko nao kabisa, tunawasiliana, hatukuwahi kukutana kama hivi ambao tumekutana hapa chini.
Yeah. Okay.
Unaona? Kuna mtu anaitwa Babunya Mahara, jina lake kabisa halisi.
Yeah. Okay.
Huyu jamaa yuko Dar es Salaam.
Yeah.
Sikuwahi kukutana naye physically, ni MC fulani hivi. Sasa hivi anamiliki na yeye shule yake, daycare fulani hivi unyama.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Lakini kuna mtu anaitwa Kevin Bebo. Huu mshikaji huyu wakati najifunza mambo ya graphics na nini, kujua kabisa hata kama kuna YouTube, ni mshikaji huyu alinitumia document kwenye WhatsApp. Yaani PDF fulani hivi kwenye WhatsApp. Pale ndo nikajua hivi kumbe kuna YouTube eh.
Yes.
Ah, kumbe huku kuna vitu. Anaitwa Kevin Bebwa. Huyu mshikaji nilisoma naye O level. Alafu tulikuja kukutana tena chuo. Sio chuo kimoja, wilaya moja, Moshi pale pale, akawa anasoma chuo kingine, mimi nasoma chuo kingine.
Yeah. Yeah.
Ehe, lakini pia kuna mtu anaitwa Niki, kuna mtu anaitwa Aboti, kuna Aviti, wako watu wengi sana, lakini finally mtu wa mwisho kabisa ambaye amenishika mkono tena pakubwa zaidi ni Hekima.
Yeah.
Hekima, huyu jamaa wa Hekima Station.
Yeah.
Yani yule alifanya sasa lile wazo langu lile ambalo
Hekima ni Octavian.
sasa ukitaja Octavia anaweza hata yeye mwenyewe anaweza asiitike wakati mwingine.
Ah, okay. Ah, yeah.
Hekima is unaona hawa ni washikaji ambao kwa haraka haraka fast, yani wame play part kuniweka kwenye mstari. Wako watu wengi sana bana.
Yeah. Yeah.
Ah, namba ya fulani mpigie, wako wengi sana.
Oh, yeah. Yeah.
Hebu ufanye hivi, nenda BSS, si fanya nini, wako wengi sana.
Yeah.
Lakini hawa kiukweli hawa they did a lot.
Yeah.
Ogopa mtu mwanangu ambaye anajua kabisa basi ana uwezo mzuri wa kupiga picha kinoma sana, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu basi niko naye hapa hapa Babati. Alafu Geric huko zako labda Moshi au Lindi. Si unanielewa? Lakini anamwacha baadhi ambaye yuko naye, angeweza hata kumfuata pale pale.
Yeah. Yeah.
Anakupigia simu wewe bwana, utamcheki fulani na nini nini nini, anajua kabisa uwezo wako kufanya kazi na huyu kwako ni chini, lakini bado anakulinki wewe ili upate pesa ukanyage kule unaotaka kukanyaga.
Yeah. Yes.
Hawa ndo hawa watu ambao nimewataja.
Okay. Nataka utupe simulizi kidogo kuhusiana na Hekima, ile support yake alivyokupatia mpaka hapa ambapo kwenye interview ukamtaja.
Huku Babati kwanza, Hekima mimi nilikutana naye kwa sababu ya kwanza kuja Babati huku. Huku nilivyo 2018 pale, 18, 19, 20 nilikuwa nakuja, nakaa, naondoka.
Yeah.
Sio kwake, sio yani Babati hapa.
Yeah.
Kwa kuna sehemu moja nikawa nafanya kazi, kwa kuna shughuli za kwenda kuprint. Nikapelekwa bana, utaprint hapa. Unajua zile kazi zetu tunafanyaga hapa. Kwa nilipofika pale, kazi ambazo nilikuwa nimeenda nazo kufanya zikawa ni unyama kwanza zimeonekana pale. Alafu si unajua tena mimi nikaona mbona kama kuna vitu na nini, alafu kuna watu wanafanya shughuli hizi hizi. Sasa unajua kwenye kuzungumza pale, akagundua mimi pia naweza kufanya hizi kazi za kudesign na nini na nini.
Yeah.
Akanipa task pale, yani unajua zile ni mtu yuko chap sana kucheki fursa, alafu ni mtu poa sana.
Yeah.
Kwa akaniambia kama unaweza hebu piga kakitu hapo kokote tu mimi nione. Kwa sababu mimi akili yangu iko kwenye media, nikapiga poster ya chapu pale, na nilikuwa naikubali sana East Africa.
Yeah.
Nikapiga poster chapu pale, nikachukua picha yote pale, nikapiga poster kama mtu atakuwa kwenye interview ya East Africa, unajua zile.
Yeah.
Faster tu pale, sio ile serious sana, lakini alivyoona vile akaniambia kweli uko vizuri. Basi tukawa tumeishia pale, nika print kazi zangu nikaenda. Kwa hiyo kila nifanya kazi kwa nakuja kuprint pale nini nini, mimi nilikuwa afisa masoko. Kwenye sehemu moja nilikuwa nimeajiriwa.
Yeah.
Walikuwa na branch hapa na branch Moshi na Arusha. Kwa mimi nikawa nimekuja huku kama marketing manager. Kwa zile plani kuna vitu vingine vya kuprint tu na ID labda tu print nguo na nini zile, naenda kuprint pale.
Yeah.
Kuna design inakuja kuprintiwa pale. Sasa ile pale tukawa tuko karibu sasa, tunazungumza tunafanya nini. Mwisho wa siku nikawa nimekaa naye tunazungumza na nini, ikafika time tukafikia pale ambako bwana tufanye kazi bwana.
Yeah.
Unajua zile.
Yeah.
Nikaanza kufanya naye kazi 2021 rasmi, nikaanza kupiga kazi pale. Sasa ashajua pia plan zangu na nini. Kwa hiyo akaniambia unajua wewe una kitu kikubwa sana, lakini bado unacho magetoni, inabidi utafute mahali upaone kabisa pako wazi, alafu uanze kuinvest mle.
Yeah. Yeah.
Lakini kumbuka mchawi ni pesa. Unajua mimi sasa hivi sina pesa nyingi, lakini mawazo yako mbele sana.
Yeah. Yeah.
Nikishapata pesa nitafanya hivi vitu vyote ninavyo, lakini viko magetoni, nafanya kazi ndani.
Yeah. Yeah.
Unajua zile.
Yeah.
Akanihamasisha, akaniambia kwamba wewe unafikiri kwani kupanga ni shilingi ngapi?
Uh-huh.
Nikamwambia sawa, inaweza ikawa ni 50,000 laki, lakini laki ya kujicirculate kila mara, will I have it full time?
Yeah.
Unajua zile.
Yeah.
Akanijenga, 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 akaona mbona kitu kinawezekana. Kwa nikakubali na akawa mtu wa kwanza kunitafutia location. Unaona, akaongea na watu wake akamwambia Unajua ukiwa hapa ni safe zaidi.
Yeah.
Nikapata eneo basi nikaanza kupa equip, kupafanya kama ambavyo mnapaona sasa hivi.
Yeah.
Na vile nilivyoingia ndo kajua kumbe bado na kazi kubwa ya kufanya. Ukiweka vitu ulivyonavyo na hisi wewe, unaona bado una kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo yule namtaja kwa sababu ndo amefanya hata Geric ionekane kwa ukubwa kama ambavyo tunaona hivi sasa.
Yeah.
Yeah.
Mpaka hivi leo tu.
Leo nimetokea kazini.
Ah, okay.
Yeah.
Mambo yako mazuri.
Nyama sana, na ni mtu fresh ambaye sio mtu anayejipenda yeye tu.
Okay.
Yaani ni anataka wewe ufanikiwe na yeye ufanikiwe, kwa sababu anaamini kwamba wote tunafanya kazi pamoja.
Yeah.
Wewe una plani zako, mimi na plani zangu.
Yeah. Yes.
Kwa tunapofanya hapa na wewe, unaelewa? Ndio maana hata akionaga mtu yeyote ambaye ana relate na vitu ambavyo nafanya, utasikia ashaniita, mwanangu huyu hapa mshikaji ongea naye, au uko wapi? Kuna mwamba hapa njoo ongea naye, ana 1 2 3.
Yeah. Mm.
Unajua zile anakulinki, ana linki na watu ambao wanajua wao kwenye barabara hii. Anaweza kaa na safu mtandaoni, akutana na vitu ambavyo vinaendana na mimi, anatuma linki ili niangalie.
Mm. Yeah.
Unajua zile. Yeah, lakini pia yeye amekuwa supportive kwa hivyo, na pia na kiuchumi wakati mwingine.
Yeah.
Unajua zile anaona au dogo anapambana huyu, anaweza akakupa pesa.
Yeah.
Sasa ile pesa anayokupa hakwambii kunywa maandazi, kunywa soda. Anajua kabisa wewe akili yako ina chaji. Na akwambii bwana, hii nimekulipa mshahara au nimefanya nini.
Yeah.
Anajua huyu nikimpa hela akili zake nazijua, atazipeleka somewhere. Kwa hiyo hivyo anaweza akakulipa mshahara ukashangaa sio ule ule mmekubaliana, ka top up, kwa sababu anaamini kwamba unachokifanya na kinaonekana na kinakwenda mbele na unahitaji pesa.
Yeah.
Yeah.
Asante kwa ambaye tulianza pamoja mpaka muda huu hapa tunahitimisha, na nikukumbushe tu kwamba DJ Geric tulikuwa naye hapa tukayafahamu mambo mengi zaidi ambayo yanamhusu yeye. Nyuma ya kamera anaitwa Shemboza, yeye ndo ametufanya tuweze kuonekana hapa. Ukihitaji picha zote, video zote, unaweza pia ukamtafuta Shemboza kwa maana ni fundi hatari. Mwisho kabisa, mimi ambaye niliyokuwa pamoja na mimi hapa ninaitwa Uncle Baz, lakini pia kubwa zaidi usisahau kusubscribe, lakini pia kudondosha comment yako hapo, niambie yupi ambaye unatamani kuyajua maisha yake halisi katika mkoa huu hapo wa Manyara. Na hapa tulipo ni katika mji wa Babati mjini. DJ Geric tunamaliza naye neno moja la mwisho kwa yule kijana ambaye anayetutazama muda huu.
Pengine ni la kusema ni kwamba kama mtu amefuatilia kuanzia tangu tumeanza series hii mpaka leo kipande cha mwisho hapa, kama kuna kitu ambacho unahisi unataka kukitimiza, unataka kukifanya bila kujali unatokea wapi, nani anakuangalia, nani yuko nyuma yako, unaweza kukifanya kutokea kwenye moyo wako. Changamoto ni nyingi, lakini hakikisha unasimama na lengo lako. Vitu vitatu tu vya msingi ambavyo unaweza ukavifanya. Moja, kwa sababu vitu vya kufanya viko vingi, jihakikishie kabisa umechagua kitu kimoja. Yaani kaa, tumia muda, angalia vitu viko vingi vinavyokutamanisha, chagua kitu kimoja. Baada ya hapo kifuatilie. Soma sana. Sio kusoma sana vitabu au fanya nini, tumia mitandao, Google, wafuatilie watu ambao wanafanya kitu kama hicho ambacho wanakifanya ili kujifunza zaidi. Lakini pia anza kukiendea taratibu taratibu, fata hatua 1 2 3 bila kukoma. Lakini pia angalia kitu ambacho unakifanya kina ukubwa kiasi gani ili kikusaidie kuseti lengo la muda mrefu na lengo la muda mfupi. Mara nyingi vitu ambavyo ni vigumu kufanya vinachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo amini sana katika muda. The more muda unavyokwenda ndo the more unavyoliendea jambo lako, lakini muda unavyokwenda pia iambatane pamoja na matendo yako yanaelekea kule ambako unataka au yanaelekea tofauti na unakopataka. Ish boy, DJ Geric is right here. See you. Bye bye.